Patie maneno kuhusu chama cha ODM. Asante.
Hey! Eta wa musungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana Webuye.
Asante, asante DJ, asante DJ. Busia oye! Busia oye! Bana befwe mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Ese mumanyile? Ese bali nani? Umanyile wefwe? Angelekha ebungoma sekali kario? Muko wazima. Kwanza vijana wale mko hapo. Najua kuna kitu mnataka kuniambia tukiwa wawili, si ndio? Tulia. Tulia. Unajua vijana si lazima useme sana. Nikiangalia kijana najua kuna kitu anataka kunidungia, si ndio? Sasa tufanye hivi. Tulia. Tulia kwanza. Tulia. Ukiona baba yuko hapa inamaanisha hakuna jambo litaharibika, si ndio? Kwa hivyo mimi nikimaliza kuzungumza naingia hapo bila ulinzi, waniambie ni nini inaendelea, si ndio? Lakini kwa heshima ya baba na wote ambao wamefika hapa, mtulie. Nikimaliza nashuka naingia pale, mniambie shida pale iko. Tumekubaliana? Tunaelewana? Busia oe! Busia oe! Wangapi wamefurahi kumuona baba Raila Amolo Odinga? Asante sana. Mimi jinsi ambavyo mmeambiwa, naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja ya walio wachache ndani ya bunge la Senate. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametutuma hapa na amekuja na sisi kwa ajili ya kazi moja peke yake. Kitu ya kwanza, tunataka tusajili wanachama zaidi wa ODM. Na kama katibu mkuu najua kwamba Busia County kwa kaunti zote 47 nyinyi ndio mmejisajili kama wanachama wa ODM number 1 Kenya mzima. Mjipigie makofi. Mjipigie makofi. Na tumetembea na hawa wabunge wenu hapa kwa sababu kama SG mimi ndio niko na server. Hapa Busia kuna county, sub counties ambazo zimesajili watu vizuri sana na zingine ambazo lazima tuzipee moto ili waweze kusonga mbele. Niwasomee hiyo list. Niwasomee list ya constituency za Busia. Sasa hapa Busia tuko na constituency 7. Wale ambao wamejiandikisha wachache zaidi katika kaunti ya Busia ni Teso South. Teso South wako hapa? Wako hapa? Hao tutawaongezea moto wajiwasilishe zaidi, si ndio? Kutoka number 7 tunaenda number 6, Teso North. Mheshimiwa Kaunya yuko hapa tayari, amesema ataongeza moto ili baba akirudi next time Teso North ikuwe number 1. Inafuatiwa na Matayos. Matayos wako number 5 Busia mzima kwa registration ya members. Alafu Butula tunaingia number 3 Nambale. Pigia Nambale makofi. Na uzuri watu wa Nambale tayari baba alikuwa ashawapiga kitu ya kusema asante kwa kazi mzuri. Number 2 Funyula. Pigia Funyula makofi. Alafu number 1 katika kaunti mzima ya Busia ni constituency ya Budalangi. Pigia wao makofi. Mheshimiwa Raphael Wanjala ako hapa anafanya kazi mzuri. Kwa hivyo kuna sababu ambayo tumejitokeza kuandikisha wanachama na kutia chama chetu moto. Kwa sababu nchi yetu iko katika hali ya hatari. Na dunia mzima hii, Kenya mzima inategemea chama cha ODM kuokoa nchi hii. Nitasema mambo mawili peke yake. Tunajua tumekuja Busia wakati mgumu sana. Leo baba ndio watoto walikuwa waende form 1. Lakini baba, nimeingia Busia usiku ni kilio peke yake. Wazazi hawana transport ya kufikisha watoto kwa shule. Uniform ndio hiyo wamepandisha bei. Ukiangalia mambo ya school fees ndio hiyo pesa imekuwa juu na serikali imekataa kutoa CDF ya wabunge kusaidia watoto wetu. Mheshimiwa Raila Odinga huwa wanasema unaweza kupata kobe juu ya mti. Amejipata pale juu ya mti, ajui vile alifika. Hana habari ni kazi gani alimpeleka kufanya kule juu. Ndio huyu Mheshimiwa Ruto kwa kupitia ukora alijipata kwa kiti ya urais, lakini kusema ukweli kazi imemshinda. Leo hii wacha niwaambie watu wa Busia, hata wakale wenyewe wanatupigia simu wanasema huyo jamani wa kwetu, lakini kazi imemshinda. Umesikia jana Wale wa Mount Kenya wenyewe wakiongozwa na senator wa Murang'a anaitwa Joe Nyutu amesema huyo jamaa wao ni Gachagua, kazi pia imefanya nini? Imemshinda. Kama watu wa Mount Kenya wamekataa siasa ya mchere na nyama, wewe mtu wa Busia unafuata hii watu kazi imewashinda ya nini? Inawezekana kweli? Na nimewaambia hata wakibadilisha huyo Gachagua waweke Ndindi Nyoro, kiboko ya Ruto ya 2027 ni ile ile, kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Wameanza wanatishia mahakama siku hizi. Mimi nataka nizungumze kama wakili hapa. Kuna ndugu yangu mwingine huwa wanatuita sisi ng'ombe ya Raila, na mimi najua kuna chura ya Ruto, kazi yao ni kubweka tu bwe, bwe, bwe. Iko chura ya Ruto ingine inaitwa Cherargei. Mnajua Cherargei? Mnajua Cherargei? Yeye anasema ati wakati tutaenda uchaguzi ya LSK, ati tutaenda, ako hapa? Mnasema ako hapa? Ruto ako na chura hapa? Ako na chura? Ala? Amekaa hapa na baba? Ni nani huyo? Nani huyo? Nishuke mniambie? Mtaniambia watu wa Busia? Haya, wacha nimalize, mtaniambia. Wacha nimalize, mtaniambia. Busia oe! Busia oe! Sasa huyo Cherargei alikuwa anasema wakati tunaingia uchaguzi ya LSK ati wataharibu uchaguzi ya LSK waweke vibaraka wao pale ndani. Mimi nataka kumwambia Cherargei, pia mimi ni mwanasheria na mimi ni mwanachama wa LSK. Hamtaingilia uchaguzi wa LSK. Tunataka mashirika yote ambayo yanapigania demokrasia yawachwe yawe huru. Kwa hivyo, kwa hiyo machache na mengi, nataka secretariat watatufanyia hapa. Tunataka kuangalia watu wenye ni members wa ODM wa ukweli na wale wenye si wa ukweli. Hii kompyuta itatuambia hapa saa hii. Kwa hivyo, Mheshimiwa Etale, wacha mimi niongee na hawa vijana, kuna kitu wanataka kuniambia. Wewe endelea na hii shughuli. Asanteni sana.
Asante sana SG. Sasa tutaharakisha. Tafadhali tulie. Hiki ni kipindi cha utulivu, eh? Tafadhali. Hapa ni shughuli ambayo utahitaji utulivu kabisa. Kama una mambo yako fanyia kule. Asante. Sasa tunataka tufanye verification. Na kabla ya hapo kuna NEC member wa chama cha Ford Kenya ambaye anataka kujiunga rasmi na chama cha ODM, Mama Halima atajisajili kwanza akuwe mwanachama, kisha party leader amvishe kofia rasmi kumkaribisha katika chama. Mnamkaribisha? Haya, DJ weka mziki wakati ambapo anakuja. Aste aste tafadhali. Haya. Karibu. Haya DJ wacha hiyo sasa kidogo. Sasa atajisajili katika chama cha ODM, manake amesema tayari amejiuzulu katika kile chama alichokuwa ndani. Asante sana. Haya, tuendelee. DJ mziki kidogo.
Yanda wa musungu mwana mukatuni wikhale nende Peace Wafula mwana webwe ashina combination sound.
Keti tu. Haya.
Bana bata esungenje kwanga tutaba yenyu
Asante DJ. Mnamfahamu huyu? Hebu simama. Anaitwa nani? Alikuwa MCA hapa. Mnamkaribisha kwa chama. Tayari amejisajili kama mwanachama wa ODM, na ningependa mkaribisha party leader aje amkaribishe rasmi katika chama. Anaitwa Halima Ali Hussein, Busia County, constituency ni Matayos, ward ni Burumba, polling center yake Busia Youth Polytechnic hapa hapa. Utakaribishwa rasmi katika chama na party leader wetu Ambaye ni kinara wetu mpendwa Mheshimiwa Raila Odinga. Tupige makofi anapokaribishwa katika chama. Makofi kwake. Na chairman wetu pia anakaribia na governor vile vile. Asante sana. Karibu kwa chama. Tumikia chama na tunakupenda. Asante.
Baba ana local MP, angalia.
Yeah.